Dakika ya 7 Skudu Makudubela anaumia. Dakika ya 10 anatolewa, nafasi yake inachukuliwa na Crispin Ngushi. Muda wote huo Yanga ikawa inacheza bila standing striker pale juu. Tena ni dhidi ya Azam. Jioni baada ya sabu ya Mzize kwa Ngushi na sabu ya Aziz Ki kwa Farid Mussa, Yanga inapata goli 2 na inatinga fainali. Msingi mzuri wa kujaribu jaribu kutoka mechi ya kwanza utamsaidia kocha Gamondi kuja na kikosi cha ushindani zaidi na kupata ushindi katika mechi ya fainali dhidi ya Simba. Je, ni kikosi gani kikianza kwa Yanga tutasema ni cha ushindani mbele ya Simba? Yanga ya Gamondi katika fainali hii ni ile inayokaba kwa nguvu na inayoshambulia kwa kasi kubwa. Ni Yanga yenye ubora katika kila eneo. Yanga hii inakutana na Simba isiyo na muunganiko, Simba inayotegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Simba inayotaka kutawala ukanda wa mpinzani bila kujali eneo lake la ulinzi lina mapengo kiasi gani. Ili Yanga iweze kubeba ubingwa wa ngao ya jamii, basi Gamondi anatakiwa kuanzia pale alipoishia dhidi ya Azam. Nieleweke vizuri hapa, ili Gamondi apate mseleleko katika mechi ya fainali dhidi ya Simba anatakiwa kuanzia pale alipoishia. Je, aliishia wapi? Leo kazi yangu ni kukupa kikosi bora cha Yanga, kikosi cha kuitetea ngao ya jamii, kikosi cha ushindi wa mapema kabisa. Nitakwambia kikosi hicho kinatakiwa kuchezaje ili kuendeleza umwamba mbele ya mnyama katika ngao ya jamii. Twende sawa. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi, ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwa staili ya kiuchezaji, kwa maana kushambulia kwa kushtukiza, ikiwa ni matokeo ya kukaba kwa nguvu ukanda wa mwisho na wakati, Yanga dhidi ya Simba inayotaka kutawala ukanda wa mwisho wa mpinzani haitakiwi kuitazama Simba iko na ubora upande gani, inatakiwa kujitazama yenyewe zaidi. Huenda hujanielewa vizuri hapa. Timu yoyote ile kutoka popote pale unaweza kucheza nayo na ukapata ushindi kama tu unazijua kanuni za kukaba na kushambulia kwa haraka. Mbinu na mifumo ya kiuchezaji ya kocha Gamondi kwa Yanga ni kama kanuni za ushindi popote pale. Hivyo mchezaji bora wa Gamondi ni yule anayefiti zaidi katika ubora huo na wala sio yule anayecheza kulingana na mpinzani anachezaje. Nataka kusemaje? Simba ndio timu inayotakiwa kumtazama zaidi Yanga kuliko Yanga kumtazama zaidi Simba. Ili Roberto apange kikosi chake cha kwanza, anatakiwa kuitazama Yanga ni bora wapi na anaizuiaje, lakini hili kwa Gamondi na Yanga sio lazima. Kwa mantiki hiyo, first 11 bora ya Gamondi ni ile yenye wachezaji wenye sifa za msingi za kifalsafa kuliko aina ya mechi na mpinzani wake. First 11 hiyo inaweza kucheza hata na Barcelona na bado ikaleta ushindani mzuri. Vipi ishindikane kwa Simba? Yanga bora ya Gamondi ina fast smooth build up. Hii ina kanuni zake, hasa kwa kuchagua sifa tambuzi kuanzia kwa golikipa, mabeki na kiungo wa ulinzi. Hawa kazi yao katika mbinu za Gamondi ni kuhakikisha mpira unatoka salama ukanda wa chini kuanzia kwa golikipa hadi kwa viungo wa ushambuliaji, mawinga na mshambuliaji. Kutoka salama maana yake lazima wawe bora wakiwa na mpira mguuni, lazima wajue kupiga pasi zote, lazima wajue kucheza kimuunganiko kwa maana ya pasi za pembeni, katikati kwa viungo na pasi ndefu za kuswichi maeneo yote. Kitovu cha hayo yote ni nafasi tatu muhimu uwanjani: golikipa na mabeki wawili wakati. Golikipa lazima awe vizuri mguuni na mikononi, na ndiyo maana Djigui Diarra hana mpinzani. Katika mechi kama hii, Diarra atatoa experience aliyonayo. Lakini pia muunganiko wake na Bakari Nondo Super Mwamnyeto kulia na Ibrahim Bacca kushoto utaleta ukuta wa chuma kwenye build up na ulinzi pia. Watatu hawa ndio iconic players kwenye build up ya Yanga. Vimo vyao hasa mabeki wa kati ni vizuri, commitment yao kwenye kufanya clearance ni kubwa, na uwezo wao wa kucheza kimuunganiko na maeneo mengine ya uwanja ni mkubwa kiasi cha kuondoa hofu pindi wanapoanza. Balance ya Gamondi pembeni mwa uwanja kwa kutazama mechi iliyopita dhidi ya Azam inapatikana kwa kuanza na mafullbacks wenye sifa mbili tofauti. Mmoja awe vizuri kupanda na mwingine awe vizuri kuzuia. Mmoja akipanda, mwingine abaki kwenye eneo lake mama la kiulinzi. Kumbuka hii ni kutokana na ugeni wa kocha. Lakini Gamondi ninayemjua anakoelekea atakuwa ni mzee wa kujilipua.
Pembeni kisha kuboresha eneo lake la kiungo. Nadhani muda utaongea mengi zaidi. Kwa mafullbacks, kushoto ni Lomalisa Mutambala na kulia ni Yao Atoura. Eneo la kiungo technically linahitaji watukutu zaidi, wenye roho mbaya, wasioogopa kadi, wenye mikimbio mingi kulia na kushoto, wanaojua kugongana gongana. Kiufupi wawe watu wa kazi kazi. Holding midfielder ambaye kwa Yanga ataendelea kula namba ni Khalid Aucho. Discipline yake, ugumu wake unamfanya afiti zaidi hapa. Lakini pia anafaa kuanza hapa kwa sababu anawajua vizuri Simba. Anajua tactically ni katika mazingira ya aina gani na anaweza kufanya nini. Kumbuka dabi tatu za nyuma, kuna kitu alifanya cha kijasusi. Vitu kama hivyo huwezi vifanya bila maagizo maalum. Juu ya Khalid Aucho kuna box to box midfielder Mudathir Yahya Abbas. Mudathir amechangamka sana, hana muda wa kucheka wala kucheza na jukwaa. Jamaa hafanyi vitu unnecessary, kila anachokifanya ujue kiko ndani ya uwezo wake. Huyu ndiye kiumbe aliye serious zaidi, akifuatiwa na Khalid Aucho. Juu ya wawili hawa kuna Aziz Ki kama attacking midfielder. Hivi unajua kama Azizi ni professional player? Kuwa na mchezaji kaliba yake kuna kitu kikubwa sana uko nacho. Ni mchezaji ambaye kwenye mazingira magumu anaweza kufanya jambo kubwa, lakini pia kwenye vitu laini anavyofanya anaweza kukupa goli. Silaha nyingine ya Aziz Ki ni uwezo wa kupita katika maeneo magumu yaliyojaa utitiri, na cha ziada ni zile free kicks zake. Nasemaje? Aziz Ki atacheza pacha na chuma kutoka Kongo, Max Nzengeli. Raha ya Nzengeli ni uwezo mkubwa wa kufanya dribbling huku akiwa yuko kwenye mwendo na muda huo huo yuko kwenye utitiri wa watu.
Very fantastic player.
Huyu ndiye atakayewafanya Simba katika dimba lao la chini kuwa bize muda wote, non-stop. Huyu atamfanya Kanouté, Ngoma na Mzamiru kubaki chini muda wote bila hata kusogea hatua moja, kwa sababu watakuwa wanajua
The monster, the master of killing passes is roaming around.
Hadi kufikia hapa mfumo ni 4-2, muongeze wing forward mmoja hapa, mfumo uwe 4-2-3-1. Twende nikuonyeshe who deserves to be here and here. Kennedy Musonda, huyu jamaa malamia, bora acheze kama inside 10 kuliko kucheza kama standing striker. Maana yake anafaa zaidi kucheza pembeni mwa uwanja kama wing forward. No problem. Katika mechi zote alizocheza akiwa na Gamondi alionekana kupangwa katikati kama striker, lakini uwanjani amekuwa akimkosoa kocha kwa kupendelea zaidi kuchezea pembeni mwa uwanja, meaning ndiyo sehemu inayomfaa zaidi. Ubora wake wa cuttings kutoka pembeni kuingia ndani ni marvelous. Bila shaka ataisaidia sana Yanga kutengeneza faida ya kinamba katika box la Simba pindi mpira unapokuwa pembeni au katikati ya uwanja. Lakini pia kukaa kwake pembeni kutaifanya safu ya ulinzi ya Simba kujitawanya zaidi na kumpa uhuru striker wao kuyatumia mapengo makubwa ya wazi kati ya beki mmoja na mwingine.
Je, ni nani anastahili kucheza hapa juu?
Konkon Hafiz is fit 100%. Clement Mzize ni muziki mwingine. Kwa vibe aliyoionyesha katika mechi ya kwanza, Hope ndiye atakayefaa zaidi kuanza hapa juu. Dogo ana kiu, ana ari, ana mzuka, muda na saa yoyote anaweza liza mtu. Huyu ndiye anayefaa zaidi kuanza hapa. Hiki ndicho kikosi changu bora cha kuitetea ngao ya jamii. Unakionaje? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.